Does happen is that the government sets aside a budget to connect the rural areas and to connect those who on their own would not actually afford to pay for that connectivity. And out of that program, which has been quite ambitious, the government has been setting aside quite a sizable chunk of funds so that we have programs and over the past almost 10 years, I think they have connected over 2 million, possibly over 2.5 million, using that particular program. So when you look at what the government is doing in that particular space, vis-a-vis the applicants, the normal applicants who are able to afford, the two have actually complemented one another to spur that particular growth, so that at the moment we are at 75%, and we have been doing about 500,000 new connections every year. But we expect this to increase the more in the years to come. And not only has the government been setting aside that budget or those funding, but it has also been attracting the donors, the likes of the World Bank, AFD, EIB, and even Africa Development Bank, to set aside funds and support the government in that particular initiative.
Rubagumya ni naibu mkurugenzi mtendaji ninayeshughulika na uzalishaji wa umeme katika shirika la umeme TANESCO. Tumekuja katika huu mkutano. Huo ni mkutano ambao unafuatia mkutano uliofanyika au uliokamilika Dar es Salaam jana, ambao uliwahusisha mawaziri wa nishati na mawaziri wa fedha pamoja na marais kutoka nchi mbalimbali Afrika kwa ajili ya Mission 300 ambayo inalenga kuwapatia wananchi milioni 300 ndani ya Afrika umeme kufikia mwaka 2030. Sasa Tanzania katika mpango huo na sisi tumepanga kuwapatia wananchi milioni 8.3 umeme kufikia mwaka 2030. Sasa katika huu mkutano ni wa Afrika Mashariki, ni ushirikiano wa Afrika Mashariki, tunaangalia namna ya kufikia hayo malengo. Katika session yetu ya asubuhi kilichokuwa kinaongelewa hapo ni kuangalia namna ya kulifikia hilo lengo. Moja, namna ya kushirikiana kuwafikia hao wananchi kuanzia uzalishaji wa umeme, usafirishaji wa umeme, usambazaji wa umeme mpaka kuwafikia hata wale ambao gridi zetu za umeme haziwezi kufika kule, kwa maana ya kuwa na mini grids ambazo zitafikia wananchi kule. Sasa kuna mambo mengi ambayo tumejadili hapa kwenye hii session ya asubuhi, ikiwemo namna ya kupata financing, namna ya kupata pesa, namna ya kuwavutia wawekezaji kuweza kuleta pesa zao ili kutimiza hilo lengo. Kwa hiyo tumeeleza namna ambavyo vivutio vilivyopo katika kwa nchi yetu sisi Tanzania kwa ajili ya wawekezaji, na kama mlivyoona hapa wawekezaji ni wengi na wanasikiliza nchi mbalimbali zina vivutio gani. Kwa hiyo hayo ndio tulikuwa tunajaribu kuwafahamisha na kuwasensitize ili waweze kuja kuwekeza katika nchi yetu kuhakikisha kwamba hilo lengo la kuwafikia hawa wananchi niliowataja kufikiwa na umeme linakamilika. Tutafikia. Kwa hiyo sisi sasa watendaji ndio tunatafuta namna ya kufikia na tutafika, kwa sababu sisi TANESCO tumekuwa tukiwaunga wateja 500,000 kila mwaka. Sasa ukiangalia target hii ya sasa mpya, maanake tunatakiwa tuwaunge wateja 1,600,000, ni kama mara tatu ya namna ambavyo tunafanya. Kwa hiyo kama tunaweza kufika 500,000, maanake ni kujistress kuweza kufikia hiyo mara tatu ya kila mwaka ili kuweza kulitimiza lengo la kufikia mwaka 2030. Kwa hiyo ndiyo maana tunasema utility au TANESCO kama TANESCO peke yake haiwezi kufanya peke yake, lazima kuwaita wawekezaji wengine, developers wengine. Kwa hiyo kuhakikisha mazingira yanakuwa mazuri kwa wao kuweza kuwekeza ili kulifikia hilo lengo. Tumetohoa hiyo Mission 300 kwetu sisi kwamba tunawahitaji customers wangapi. Kwa hiyo tumekwenda mpaka kwenye mwaka kwamba kwa mwaka tunataka wateja wangapi waweze kupata umeme. Kwa mfano Ziwa Victoria kuna visiwa kule, kuna kisiwa cha Mafia kule baharini. Sasa kule hatutegemei haraka kwamba gridi ya taifa itaweza kufika. Sasa maeneo yale ndio tunakovutia wawekezaji au private developers kufika kule na kuwekeza kwenye umeme, lakini kwa bei ambayo itakuwa affordable kwa wale wananchi. Serikali imeweka incentives nyingi hata kwenye vifaa vya umeme jua, umeme wa upepo, lakini lengo lake ni kuhakikisha kwamba hawa wawekezaji.